Shangazi. Shangazi.
Umetoka wapi?
Nimetoka kutembea.
Nilikwambiaje Bernard? Umeng'ang'ania kukaa hapa, nimekuruhusu. Nikakwambia usitoke nje ya hii nyumba.
Lakini shangazi, mimi mbona nashindwa kukuelewa? Kwa nini sitoke humu ndani? Mama mimi nimekuwa kuku. Na sikuelewi mambo yako ambayo unaniambia. Mara ya kwanza umeniambia kwa nini nimekuja si bila kupata taarifa. Sasa hivi unaniambia nisitoke nyumbani. Mbona sikuelewi shangazi?
Hiki kijiji ni hatari kwa maisha yako.
Unamaanisha nini?
Unataka kujua maana yangu? Nilishakwambia utaijua baadaye, na hiyo maana ni mbaya sana. Nilikwambia nenda mjini, ukang'ang'ania kukaa hapa. Basi nimekuruhusu endelea kukaa, lakini ni marufuku kutoka nje ya nyumbani hapa.
Kwani kuna nini shangazi?
Uko nje unakotembea ni hatari kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana nakwambia ubaki hapa hapa nyumbani, la sivyo nenda mjini, ondoka hapa. Wewe kwa nini unataka kunielewa?
Ina maana unifukuza shangazi, si ndio?
Sikufukuzi, lakini uamuzi ni wa kwako.
Mimi nina uhakika na hichi ninachokisema, kwa sababu nimeshazunguka kwa waganga wengi sana na wote wananiambia tatizo ni wewe. Hivi baba, nimekufanyia kitu gani mimi? Nipo chuo nasoma, sieleweki. Mara leo nimeumwa tumbo, kesho nimeumwa kichwa, sieleweki. Mara nimedondoka, naenda hospitali naambiwa tatizo hakuna. Najaribu kuenda tena kwa wataalamu, naambiwa baba yako ndo anakufanya hivyo. Baba, wewe ni mchawi.
Mwanangu, nimekulea tangia ukiwa mdogo. Una ndevu sasa unaongea maneno hayo eh?
Baba, haijalishi, kwa sababu hakuna mtaalamu atakaye kusingizia wewe. Nani asiyejua tabia zako? Na kingine, nimeambiwa kila kitu kuhusu wewe, hata kifo cha mama wewe umehusika.
Hivi mimi babako ningekuwa mchawi wewe ungekuwa mpaka hapo ulipo?
Baba, usitake niongee mengi, nina uchungu kama mtoto wako kwa hayo unayonifanyia. Sasa baba, mimi naondoka, ila nakuhakikishia nitarudi kwa ajili yako.
Mbona siruki? Nikwaje hapa? Au nimenasa? Ila hapana, ngoja nijaribu tena. Hapa nimenasa.
Wewe unafanya nini uwanjani kwangu? Wewe unafanya nini uwanjani kwangu? Mungu wangu. Lili! Mtoto mdogo usiokuwa hata na aibu wewe. Ai, umekuja uwanjani kwangu. Umefuata nini na umepata nini sasa? Eh? Sasa leo nataka nikutie aibu na waita majirani wote.
Hapana, usifanye hivyo Kidoti, nakuomba usifanye hivyo. Mimi nakuahidi, mwanzo leo mwisho leo. Uchawi tena naacha, sifanyi tena hii kazi. Nakuomba, nakuomba sana usifanye hivyo.
Lo, sokuwa na haya wewe. Unadhani kila nyumba ya kuchezea? Hii nyumba sio ya kuchezea. Sasa naomba nisikilize. Naingia ndani, nikitoka nisikukute hapo. Sawa?
Sawa, lakini naomba jambo moja hivi. Naomba basi iwe siri yetu, usitangazie kwa watu.
Naingia ndani, nikitoka nje nisikukute.
Lejma, shoga yangu, kitu kilichonitokea mimi mwenzako sitaki kuamini. Simeenda kwangu katika nyumba ile ya jirani. Fanya mambo yangu, jimalize. Wanga sasa muda wa kurudi kwenda nyumbani. Kila nikihangaika nirudi nyumbani mama sirudi. Kila ninalofanya mama siwezekani. Nimekaa hapo mama yangu mpaka asubuhi.
Kwa hiyo kafanyeje?
Yule mdada amenikuta pale nje, shoga yamenishuka. Yaani nimeona haya.
We, kwa hiyo umetokaje?
Nimetokaje? Nimemwomba msamaha. Dada nisamee, sirudi tena. Hii kazi mimi naacha na kuomba huko na huko. Na nikaomba sana ndugu yangu nifichie siri, naomba usiseme kwa mtu yoyote yule. Na mdada amekubali, ila siamini.
Umejua kupata aibu, pole ndugu yangu.
Asante, ila sikumi. Maana hii kazi nimeichagua mwenyewe na pia ninaipenda kutoka moyoni. Lazima nitamuonesha. Mtoto kakomaa yule.
Wapi kwani huko?
Si hapo nyumba ya jirani?
Wewe naye kama hujafunzwa vizuri.
Hey, shoga sio nimefeli wapi? Maana nimeumbuka mwezio sasa. Yaani lazima nifanyie kazi, nitaenda kuomba nguvu hata huko mbali. Niwe na nguvu zaidi. Nikaenda pale asinisumbue tena, maana amenifezesha sana.
Sasa naye kwa nini lakini unaenda kuanga kitoto?
Nikajua mtoto mdogo kama watu wengine. Kumbe yule mtoto amekomaa. Tena amekomaa.
Umezoea.
Yaani shoga yangu mimi ya, yaani nakwambia nilikuwa natetemeka.
Ndio jipangaje ukaenda kwa watu sasa.
Si nikamdharau nikajua tu laini laini kama wengine.
Ah, vya kupita.
Kumbe yule mtoto kiboko. Mtoto kiboko.
Pole ndugu yangu.
Yaani nacheka kama mazuri. Lakini zako show nimeiona. Unaenda wapi?
Nenda hapo juu.
Shoga baadaye tutakutana. Mimi mwenzako naenda.
Haya. Kwanga chukue viazi mwenzako.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Mtaalamu, unaweza kuianza kazi yako.
Nimekuja kiboko ya wachawi wote, wanga wote wanaosumbua. Nimekuja kutoa mizigo yako yote michafu ya humu ndani. Nimekuja kutoa mizukule 256 ulikopo nayo. Leo ndio mwisho wako, mwisho wa kuwasumbua wana kijiji. Leo wataishi kwa amani kubwa sana.
Utaweza kweli kushindana nami hata kama ameungana? Haya, fanya kazi yako tuone wapi kuna vuja.
Mimi ndo Kristapeni, na waga nikifanya kazi huwaga sikosei, sibahatishi. Maneno kidogo, vitendo ni vingi. Koja tuoneshane kati ya mimi na wewe nani mwamba leo. Lete poza, changamka, changamka, lete poza, lete poza. Sasa nakwenda kuondoa vitu vyote. Mchawi anaua, mchawi huku analia, mchawi, mchawi anaua huku analia, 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 mchawi anaua huku analia. Nimefika, fyeka fyeka, mzee wa kusafisha jiji, Wananiita Kristapeni. Leo nimekuja kufanya kazi nzito. Leo nakuja kuwazilishia umma kwamba mimi ndo Kristapeni, mimi ndo fyeka fyeka, mitaa yote wananijua. Sasa leo nakwenda kuondoa. Lete poza. Wachawi.
Amekuja kufanya nini hapa? Kutoa mapembe. Lakini mbona mganga mwenyewe mweupe namna hii? Anaweza kweli huyu? Hata sijui. Yaani huyu ninavyomwangalia mimi tu na mudu. Mwepesi sana. Tusubiri tuone. Sawa, ngoja tuangalie.
Mchawi anaua, huku analia. Mchawi anaua, huku anawanga. Mchawi anaua, huku anawanga. Mchawi anaua, huku analia. Mchawi anaua, huku analia. Mchawi anawanga, huku analia. Wachawi mnawanga, waganga tunatibu. Hii ndo kazi yetu, hii ndo kazi yetu. Una tena ujanja, huwezi kutoka hapa ulipo. Kwisha habari yako, kamata.
Komesha kabisa mtaalamu.
Leo ndo nakomesha na ninafuta na ninavitoa vote vilivyomo humu ndani. Kristapeni nimefika. Fyeka fyeka, muda ndio huu. Habari yako leo imekwisha. Kwisha habari yako.
Mtaalamu. Mtaalamu. Vipi, mbona sikuelewi?
Kwani hapa niko wapi?
Mimi si nimekuleta hapa uje kutoa mapembe.
Vipi nole mbuzi mmeshamchinja?
Mbuzi tena?
Na ule wali mmeshakula?
Mbona unanichanganya mganga? Inuka tuendelee na shughuli yetu.
We, naomba uniache. Mimi na familia na ninategemewa. Naomba uniache kuanzia hivi leo, mimi sio mganga. Unisababishia matatizo bure mimi. Mimi mwenzako mimi nategemewa. Umeona? Niache tu. Niende zangu.
Sasa mganga, Tungeendelea na shughuli yetu.
Endelea na shughuli yako eh. Shughuli hii pevu, shughuli hii nzito. Sawa mzee mwenzangu. Kilichonitokea nafikiri umeona.
Wakuu, nimekuja, nahitaji msaada wenu. Naomba mnisaidie na mnisamee sana. Mimi siwezi kumtoa yule mtoto kafara kwa sababu mi baba yake ndiye ambaye amenilea mimi na ndiye ambaye amenisomesha. Ninawaomba mnisaidie sana. Nimebakiwa na mtoto yule yule mmoja tu, na yeye ndo kama tegemezi langu kwenye familia yangu. Naomba mnisaidie, maana tayari nimeshawatoa watoto wengi kafara mimi. Naomba mnisaidie.
Mzizi, kwenye hilo swala haitowezekana. Uliweka ahadi na wanachama wenzako, uliweka na saini ya damu.
Saini hiyo ni saini ya kifo. Mzizi, uchague, kuna mambo mawili ya kufanya ili uweze kujisaidia. Aidha mwanao afe ili wewe uishi, au mwanao aishi wewe ufe.
Za saizi Beni, we Beni wewe,